Wananchi wa Njombe kuhusiana na waje kituo cha polisi kwa ajili ya kutambua mali zao ambazo ziliibiwa kutokana na uvunjaji uliokithiri siku za nyuma. Matukio haya yametokea maeneo mbalimbali ya mjini Njombe, maeneo ya Ramadhani, maeneo ya Kambarage, maeneo ya Chaugingi, maeneo ya Matawa, maeneo yote mji mwema, maeneo yote ya mji wa Njombe kuna wizi wa uvunjaji uliokuwa umetokea. Lakini jeshi la polisi hatukubaki nyuma, tulikuwa tunaendelea na ufuatiliaji ni akina nani ambao wanafanya matukio haya. Na kwa leo hii bahati nzuri tumeweza kubaini mtandao wa watu ambao wanashiriki wizi wa namna hii. Na wizi huu sasa, mtandao huo tumeunasa, na mtandao huu una watu ambao wako Songea, mtandao huu una watu ambao wako Mafinga, mtandao huu kuna watu wako Mbeya. Kwetu hapa Njombe, mtandao huu unamshirikisha mtu mmoja anaitwa Frank Mshere ama Dickson Mshere. Huyu ni mtu ambaye ana kikundi cha vijana ambao ni wezi. Wakishavunja majumba ya watu wanamkusanyia, na yeye ana gari aina ya Ipsum inabeba usiku kwa usiku inapeleka Songea. Na ikifika Songea kuna mtu mmoja anaitwa Hasani, yeye ni fundi TV, anazipokea hizi mali na baadaye anazibadilisha badilisha sura ama anabadilisha badilisha muundo na kuziuza. Na sasa hivi tumefanikiwa kuwapata hao vijana, na mbele yangu hapa kuna vitu mbalimbali. Tukianzia upande ule kule, zile ni TV. TV hizi zimeibiwa hapa Njombe, na TV hizi zina ukubwa tofauti tofauti, na bahati nzuri kuna baadhi ya watu wameshazitambua. Zimeibiwa kwa watu maarufu, ingawa hatutapenda kutaja majina yao, lakini wamekuja kuzitambua hizi TV. Kwa hiyo hizi TV sasa hivi pamoja na kutambuliwa, kuna zingine bado hazijatambuliwa. Tunawaomba watu walioibiwa waje kutambua TV. Alafu hapa kuna music system haya ambayo yanahusika na kanisa, ziko hapa. Hizo hapo chini zilizokuwa chini hapo ni vifaa vya kanisani. Upande huu ningependa kuwaasa wananchi wa Njombe, kipindi hiki sasa hivi ni kipindi ambacho watu wanafanya mavuno ya viazi. Kila nyumba inapata pesa. Kuna watu wanadanganywa. Udanganyifu wenyewe, kuna watu wanakuja na vyupa wakiwaambia ni madini. Makambako wamekamatwa watu wapatao watatu. Wanatapeli, wanasema wameleta madini. Kama wanaleta madini wayauze wao, lakini wananchi wetu wanagombea kuyanunua hayo madini na matokeo yake wanapoteza hizo pesa. Na kuna jambo lingine pia limejitokeza huko huko Makambako. Kuna mtu ameletwa na serikali kabisa ya kijiji kuwa eti anatoa uchawi. Kila nyumba inatakiwa itoe milioni 2. Tumegundua wananchi wanahangaika, hawana uwezo wa kupata milioni 2. Wengine wanauza mashamba, wanauza mbao, wanauza vitu vyao ili kulipa mganga. Huo ni uongo na ni utapeli. Tunaomba wananchi msidanganyike. Kwa hiyo wananchi wa huku msidanganyike na mambo mengine ya kishirikina, sio mambo mazuri. Kwa hiyo tunawasihi wananchi, hela ulizonazo zitunze, zitatusaidia. Tubu kadhaa, na kuna mataa yale mengi tu, kuna mikebe mingi tu. Yoyote duka lake lililovunjwa lina vitu vya aina hiyo aje kutambua. Kuna baskeli za watoto, kuna maspika mbalimbali, mpaka kuna haya ya kucheza bahati nasibu ya Kichina haya. Kama kuna mtu pia alikuwa ameibiwa ili aje kulitambua hapa. Vitu viko vingi, hivi vyote ni vitu vya dukani na mtu mmoja ndio anavyo. Na katika kuangalia kwenye upekuzi tumekuta na vitu vingine. Hizi ni dawa za kienyeji hizi. Hizi naona huyu aliyekuwa ana shughuli hizi, naona alikuwa anawaganga ganga na watu. Kwa hiyo hizo ni dawa za kienyeji, ni vitu mbalimbali hatuwezi kujua. Kuna mizizi ya miti na nini, kuna magamba ya konokono wa baharini nini, hivi vyote naona ni vitu vyake. Kwa hiyo tunawasihi wananchi waje watambue vitu vyao ili sheria ifuate mkondo wake. Jambo lingine tofauti, kuna wengine hawajaripoti hata kituoni.
Kuna mtu sasa hivi anapata shida, TV yake anaiona lakini hajaripoti kituoni. Lakini tunamwambia usiwe na wasiwasi, kama uliibiwa, uliripoti kwa uongozi wa mtaa wako na vitu vyako unavyo unavitambua, unaweza ukaja ukatambua tu. Kuna watu wengine wamekata tamaa kabisa kwa nikiibiwa siripoti polisi. Lakini TV watu wameibiwa, wengine hata waripoti. Hapa zilizopatikana ziko zaidi ya 16 na zina ukubwa tofauti tofauti. Ni kushirikiana na jeshi la polisi katika kuhakikisha wanafichua wale wote wanaojihusisha na wizi. Mkiwafichua na jeshi la polisi likiwafuatilia, ni rahisi kutambua mtandao wa watu ambao wanaiba. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tushirikiane. Ushirikiano ukiwepo ndio tutagundua hivi. Na hata hivyo hii pia tumegundua kwa sababu kuna baadhi ya watu wameweza kupatikana na tumepata mtandao wao. Cha msingi msibaki watu mnaumia, mnaibiwa, mnaumia. Leteni taarifa ili tuweze kushirikiana kwa pamoja. Na hapa inaonekana ni vitu ambavyo vinahusika na mambo ya madawa. Hizi dawa tuweze tukajua zinatumika kwenye nini. Hazijamzuru mtu na hazijatumika kwenye, labda yule ambaye anazitumia tungemuuliza angeweza kutuambia hizi dawa zinatumika kwa nini. Lakini ukiziangalia ni dawa, kuna mizizi humu, kuna vitu vingine, unga wa miti umesagwasagwa. Kwa hiyo inaonyesha ni dawa ya kienyeji na sio vinginevyo.
Vilikutwa kwa mtu ambaye amekutwa na vitu vya wizi.
Na huyu mtu huwa anavaa hivi vitu, aliyokutwa na vitu vya wizi, ndio hivi vitu pia ni vya kwake. Na sasa hivi kwa sababu tunaendelea na upelelezi wa kina, huyu mtu tunamhifadhi kwanza ili tuweze kujua, isipokuwa vitu ambavyo tumekuta kwake. Watu kama umewahi kuvunjiwa duka lako, njoo utambue. Kuna watu ambao sasa waliovitoa hapa wakapeleka Songea. Tuna watu ambao wale wahusika halisi wako watatu ambao tumewashikilia, na bado wale ambao waliuziwa hivi vitu wamevitoa vitu kwa hiari yao na wamekiri nani amevileta. Kwa hiyo jamani, tunaanza kwenda kwenye kesi huko. Hiyo ni ushahidi wa kesi. Kwa majina siku la corona tunapambana nalo vizuri katika kuzuia. Haya mabasi yote yanayoanzia safari hapa yanatoka nje ya Njombe ama nje ya mkoa wa Njombe. Kuna utaratibu maalum ambao utafanywa, na utaratibu huo haya magari yote yatatakaswa, yote yatamwagiwa dawa, na maeneo yote ya mikusanyiko wa watu yatamwagiwa dawa. Hivi sasa hivi tunavyoongea ni kuna utaratibu tu wa ile dawa ifike, alafu pafanyike ile mikusanyiko, wale wenye vyama, chama cha watu wanaomiliki magari waweze kuambiwa ni kitu gani wanatakiwa wafanye. Kwa hiyo utakasaji wa sehemu ambazo zina mikusanyiko utafanyika, na sehemu zote ambazo zinahusika na mikusanyiko kutawekwa dawa maalum, fumigation itawekwa. Na tunawasihi wenzetu hao ambao wanafanya biashara pembeni, hizi ndoo za maji ya kunawa ni swala ambalo ni la lazima kutokana na hatari ya ugonjwa ulivyo. Bado watu wanaelewa kwa ugumu tu, taratibu taratibu, lakini itabidi waelewe kutokana na hali halisi ilivyo. Kuna kijana amejinyonga hapa mjini, na huyu kijana yeye ni mganga wa kienyeji asili yake, na amejinyonga baada ya kwenda eneo la mkoa wa Ruvuma, akapewa dawa ambayo ilikuwa ina masharti. Ile dawa aliyopewa akaja nayo pale nyumbani kwake, kibuyu kimoja. Kile kibuyu kilianza kumsumbua. Akamuuliza yule aliyempa, vipi? Akasema hivi, kile kibuyu umekosea masharti. Akasema sasa nifanyeje? Akaambiwa kakitupe kwenye njia panda yoyote. Lakini yule kijana katika hali isiyo kawaida akaamua kuchukua maamuzi magumu, akajinyonga. Na alipojinyonga, haya maneno nayoongea hivi ameyaandika mwenyewe kwenye karatasi yake. Samahani mizimu, nimekosea masharti. Samahani familia yangu, samahani mganga wangu ulionipa masharti, nimekosea masharti, nimeamua kujitoa duniani kwa kujinyonga. Na hiyo karatasi ipo na imeandikwa hivyo.